Kama unavyoona mambo ni mengi hapa, tupo kwenye msiba wa mzee Mohamed Fungafunga Jengua. Pembeni hapa niko na mzee Korongo, tuna mawili matatu kutoka kwake. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tujadili kuhusu yeye, mambo yake, jinsi ambayo kipindi msiba unatokea yeye alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini na kaishi naye vipi mzee, kama ni rafiki yake, kipenzi chake. Kwa hiyo tuna mengi ya kuongea naye hapa, tunamsikiliza.
Kweli mimi naitwa Korongo Hamisi Korongo au Babu Gangster. Kwanza Jengua nilipata habari anaumwa siku mbili zilizopita, lakini wakati nafanya utaratibu kwenda kumuona na bwana Msisiri, asubuhi yake napigiwa simu, yule bwana amefariki. Nimeumia sana, nimeumia yani mno, mia mno, sababu Jengua alikuwa kijana, ni mdogo wangu, kijana wangu. Mengi tumezungumza kuhusu sinema kwamba sisi watu wazima, well, kwa nini hatufanyi movie zetu sisi kama sisi? Ikiwa mimi Msisiri na yeye marehemu tulikubaliana hivyo vitu, lakini kwa bahati mbaya kabla hatujafanya hicho kitu hivyo, mara kenda huku mara kenda huku, hatukutimia lengo mpaka leo amefariki. Kusema kweli, mimi binafsi nimeumia sana.
Pole sana.
Asante bwana.
Na vipi kuhusu taarifa ya msiba au taarifa ya kuumwa, wewe uliipata baada ya muda gani?
Mimi na kabla ya kifo nani siku mbili nilipata taarifa kwamba anaumwa yule bwana. Yeah.
Kabla ya kifo. Kwa hiyo anaonekana hajaumwa sana.
Hajaumwa kwa sababu kuna mtu anatoka Kabogo, ndo hasa alinipa taarifa za bwana Jengua, bwana mdogo wako anaumwa na yuko serious, yuko Mkuranga. Bahati nzuri nikafanya mawasiliano na baadhi ya watu, nikawa na Msisiri, tukapanga tu kama nilivyokuambia twende tukamuone. Lakini kabla tujaenda kumuona, jana napigiwa simu bwana amefariki. Kwa hiyo kusema kweli marhumu sikuwahi kumuona wakati anaugua, kwa sababu na hakuugua kwa muda mrefu, kwa hiyo nilikosa muda kwenda kumwangalia.